Naelewa fika tatizo la afya ya akili au changamoto za afya ya akili vyuoni limekuwa ni tatizo ambalo linaenda kwa kasi sana, hususan katika karne hii ya 21. Basi leo Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe iliyopo jijini Dodoma tumepata nafasi ya kusaini mkataba wa makubaliano ya ushirikiano na Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania, yani TAHLISO.
Kama ambavyo nimetambulishwa hapo awali, naitwa Zainab Kitima, ndiye rais wa Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO, na niko hapa nikishirikiana na mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili, kaka yangu Daktari Paul Lawala, tukiwa tunaelekea kufanya makubaliano ambayo ni makubaliano muhimu sana kwetu sisi wanafunzi na jamii yetu ya Kitanzania kuhusu masuala ya afya ya akili.
Na Dr. Paul Lawala ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili ameweza kuonyesha umuhimu wa makubaliano haya ya ushirikiano.
Naitwa Paul Lawala, ni mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Kwanza nipende kufungua kidogo kwa kusema afya ya akili ni afya. Lakini leo tumesaini makubaliano na TAHLISO ambayo ni jumuiya ya vyuo vikuu, wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania. Sasa makubaliano haya na maana gani? Ya katika muktadha wa afya ya akili ni kwamba kwanza tunalenga afya ya akili kwa maana ya kwamba ni ule ustawi wa mtu katika nyanja za kifikra, hisia na tabia ambayo inasimamia maisha ya binadamu kwa ujumla wake. Sasa kwa jinsi ilivyo, mara nyingi tunatambua magonjwa zaidi kuliko afya yenyewe, sio? Tunajua tu kwamba kabla mtu hajaumwa anakuwa ana afya. Sasa makubaliano haya yanakwenda kuanzisha utaratibu ndani ya vyuo wa kuweka misingi ya elimu ya afya ya akili popote pale wanafunzi walipo, kupata hamasa, kuelewa afya ya akili binafsi na kuchukua hatua pale ambapo mtu mmoja mmoja anaweza kuwa na changamoto. Na inaenda kutengeneza pia mifumo ya kupeana habari au kupeana taarifa ndani ya vyuo kwa lengo la kuunganisha jumuiya ya wanafunzi pamoja na jumuiya za utawala wa chuo kwa lengo hasa la kutatua changamoto pale ambazo zitatokea baada ya elimu ya afya ya akili kuwa imesha enea sawa sawa, kupitia kwa maeneo machache kama klabu za afya ya akili kwenye vyuo ambayo itakuwa daraja kati ya uongozi wa chuo pamoja na wanafunzi wenyewe.
Tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya makubaliano na management ya Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Dhumuni hasa ni kwanza kuunga mkono juhudi za serikali katika kukabiliana na changamoto hii, na ikiwa tumeona ni kwa kiasi kikubwa kwamba vijana wamekuwa wakitajwa kuwa ni waathirika wakubwa wa changamoto hii ya afya ya akili, hivyo imetulazimu sisi kama wawakilishi wao, kwa sababu vijana hawa pia unawazungumzia wasomi wa vyuo vikuu na wanafunzi wa vyuo vya kati. Kwa hivyo zipo changamoto nyingi ambazo zinawakabili na zinapelekea wao kuingia kwenye mambo kama haya. Unajua hao sisi tunatoka kwenye familia tofauti tofauti. Kuna masuala ya kiuchumi ambayo mwanafunzi yuko chuoni kwa ajili ya kusoma, lakini katika kuendea harakati za kutimiza ndoto zake anaweza kuwa anakutana na vikwazo kadha wa kadha, yakiwemo masuala ya kiuchumi, lakini affairs zozote zile, mahusiano na mambo mengine, kwa sababu na yeye pia ni binadamu. Na hayo sasa yanatutaka sisi kama viongozi wao au wawakilishi wao kuhakikisha tunatengenezea mazingira mazuri au tunahakikisha tunajitahidi kuona ni namna gani tunakabiliana na changamoto ambazo wao wanakutana nazo kabla ya changamoto hizo sasa za masuala ya afya ya akili hazijakuwa afya ya akili kabisa. Sisi tunatakiwa kuchukua hatua za mwanzoni kabisa, kwa maana ya kuwa na awareness Ya kuhusu masuala haya ya afya ya akili.
Kwa hiyo tunaamini makubaliano haya ya ushirikiano baina ya Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe pamoja na Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania, yani TAHLISO, yataleta matokeo chanya, hususan katika zile taarifa za kwamba wanafunzi wa vyuo wanaacha masomo, wanafunzi wa vyuo wanajinyonga na kujiua au kufanya matukio mabaya huko katika mitaa yetu au huko katika jamii zetu za Kitanzania, yatapungua kwa njia moja ama nyingine.